Ni mapema mno kuzungumza, lakini ukiyafuatilia Gamondi na falsafa zake anafiti vizuri kwa Yanga. Of course ni mzoefu soka la Afrika, amekuja tangu mwaka 2000, kwa hiyo mwaka 23 amepita klabu mbalimbali. Klabu mbalimbali alizopita hakupata mafanikio sana. Sana sana 2005 alipokuwa Mamelodi akiwa co-coach, hakuwa kocha mkuu peke yake. Walikuwa wawili, walichukua nafasi ya kocha mkuu Kapa aliyekuwa amefunga virago. Sasa yeye na mwenzake waliongoza vizuri katika ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini ni eneo ambalo anatakiwa apate mafanikio sasa ni Yanga aliyokuwa, kwa sababu mifumo yake ya uchezaji, yeye kupitia kitabu chake cha My Story My Life anasema falsafa zake, anapenda timu hiyo inamiliki zaidi mpira, possessive style of play, lakini pia anapenda mpira moja kwa moja, direct football, yani pasi zile za kwenda mbele na sio za pembeni, kushoto wala nyuma. Lakini pia wakiwa mita 25 kutoka lango la mpinzani, timu yake anataka iongeze kasi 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 kushambulia. Sasa huyu tunazungumzia Miguel Gamondi, Mwargentina huyu. Sasa ndani ya Yanga tayari kuna wachezaji ambao wanafiti na hii mifumo yake, lakini pia amekuta Yanga ambayo kocha Nabi ameiacha ikiwa na staili ya kucheza kwa kiasi kikubwa. Yanga chini ya Nabi katika msimu huu wa tatu kabla hajaondoka, staili yake ya kucheza ni ya kumiliki, kumiliki, kumiliki. Ndio maana unakuta michezo mojawapo ya mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara kucheza dhidi ya Polisi uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Yanga walimiliki mpira 73%. Mechi dhidi ya Mtibwa ya mzunguko wa kwanza walimiliki zaidi ya 70%. Dhidi ya Coast zaidi ya 70% mzunguko wa kwanza. Hata kwenye kombe la shirikisho mechi ya kwanza wanacheza na US Monastir wanafunga 2-0 wakiwa wanamiliki mpira 59%. Kwa kumiliki ni wachezaji hao wakuta washazoea kumiliki, wakiwa mwalimu Nabi mfumo wa 4-2-3-1. Sasa yeye maana yake anapo tayari pa kuanzia pale alipoachiwa na Nabi juu ya aina ya uchezaji, mfumo wa kucheza. Kilichobaki kuhakikisha sasa anaingiza na ya kwake ili timu ipate mafanikio. Mtihani wake ni kwamba Nabi aliraise bar kwa kiasi kikubwa, alifika juu sana kwa rekodi za Yanga hivi karibuni. Tanzania hakuna timu iliyowahi kufika fainali kombe la shirikisho tangu ilianzishwa mwaka 2004, shirikisho ya kombe la shirikisho la Afrika CAF. Za nyuma zipo klabu zetu zilifanya vizuri, ikiwemo Simba ilifika fainali kombe la CAF mwaka 1993, Simba kina Kibe ya kocha Kibadeni ya wachezaji kama Edward Chumila na wengineo na kina Malota Soma Jagla, kina George Masatu, kina Idi Selemani Mbwaduke Minyigu Mea kakaangu, nimeshaona marehemu sasa hivi.
Mm. Mm. Eh.
Lakini sasa mwaka 2004 ndio ilianzishwa kombe la shirikisho, kwa hiyo kulikuwa hamna timu imefika fainali. Yanga imeweka rekodi hii, Yanga ya Nabi. Lakini Yanga hii imetoa ubingwa mara mbili mfululizo wakiwa wamejikwamua kutoka makucha ya Simba ambayo ilitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo, akiwezesha Yanga kufika fainali za kombe la shirikisho kama nilivyotoka kusema, lakini pia imetoa kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo, lakini pia imemaliza ligi kuu ikiwa na pointi 78 kati ya pointi 90, performance ya 86.6666, around 87%, ambayo ni rekodi tangu ligi kuu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza na mambo mengine.
Mm.
Sasa haya yote ndio changamoto kwake Gamondi, kwa sababu wakati anaanza kujenga timu yake lazima kuna kupanda na kushuka. Mwanzoni kukiwa na mwenendo hasi wowote ule, ni rahisi mashabiki kuanza kumpiga pressure wakianza kukumbuka mambo ya Nabi. Hilo ndio labda itakuwa changamoto kwake, lakini Yanga ya Nabi ilikuwa inajivunia timu, haitegemei sana mchezaji mmoja mmoja, ingawa zipo baadhi ya mechi mtu kama Fiston Kalala Mayele alikuwa anafanya maamuzi ya ziada kusaidia timu.
Mm.
Feisal Salum Feitoto kabla hajaondoka alikuwa anafanya hivyo. Kwa mfano katika mechi ya kwanza dhidi ya Azam mpaka half alikuwa 2-2, kaingia Feitoto akafunga mabao mawili, mechi ikaisha 2-2. Lakini kwa ujumla Yanga ilikuwa inategemea timu zaidi, ni teamwork. Kwa hiyo Gamondi kwa mfumo wake anapo pa kuanzia, naona anaweza kufanya vizuri, na usajili wao wa kwanza waliotangaza Nickson Kibabage ni nyongeza nzuri ndani ya kikosi cha Yanga katika safu ya ushambuliaji, akitokea pembeni kushoto, mguu wake wa kushoto, urefu wake ni around futi 5 na inchi 9 hivi, lakini umri wake ni bwana mdogo tu, kwa sababu mwaka huu ndo anatimiza miaka 23, lakini Akiwa Mtibwa alicheza dakika 976, akiwa Singida Big Stars amecheza dakika 920.
Mm. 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 Mm.
Unaweza ukaona hapo amecheza dakika karibu zaidi 1886 hivi. Kwa hiyo unakuta katika mechi kwa mfano 30 za ligi kuu, mzunguko wa kwanza akiwa Mtibwa mechi 15 kacheza mechi 13.
Mm.
Akiwa Singida Big Stars mechi 15 mzunguko wa pili kacheza mechi 13. Kwa hiyo kacheza mechi 26 kati ya mechi 30 za ligi kuu, ambayo hiyo ni kiwango cha uvujaji jasho cha zaidi ya 86%. Maana yake yuko fit kimwili na kiakili. Kwa hiyo Yanga imemuongeza pale, atakuwa anaongeza kasi especially kutoka maeneo ya kushoto pembeni, lakini hata akipelekwa kulia, ingawa anatumia mguu wa kushoto bado anaweza, kwa sababu atakuwa anaingia ndani ili atoe pasi mtazari, tunaita diagonal passing, au kufunga mwenyewe kwa kulifesi goli, au anakuwa supportive striker kumlisha mshambuliaji. Lakini pia yeye ni versatile, ni kiraka, anaweza pia kucheza kama beki tatu. Amefanya hivyo akiwa Mtibwa, amefanya hivyo Singida Big Stars baadhi ya mechi, anafanya hivyo katika timu za youth hizi za taifa letu, kutoka timu za vijana zile mpaka timu ya wakubwa, amekuwa akifanya hivyo Kibabage, na ana uzoefu akicheza mpaka ligi kuu ya Morocco akiwa Difaa Jadida. Kwa hiyo ongezeko lake hili tena akiwa amefunga mabao 4 katika ligi kuu na ana assist, mama yake naye ni nyongeza muhimu ndani ya Yanga. Ujio wa Kibabage maana yake unaenda kuongeza makali kwenye Yanga, kwa sababu kuna mawinga msimu huu uliomalizika, ijapokuwa Yanga amekuwa mabingwa, ijapokuwa Yanga amefika fainali ya kombe la shirikisho, hawakufanya vizuri sana. Kwa mfano, Dennis Nkane alitoka kwa kishindo Yanga akitokea Biashara, ana kiwango bora sana, lakini injuries pengine na ushindani wa namba, matokeo yake alicheza mechi 14 dakika 265 tu, akatoa assist 2.
Mm.
Haya, Kisinda ambaye ameagwa, Kisinda katika ligi kuu amecheza dakika 1175 mechi 21, kafunga goli moja, katoa assist 1.
Mm.
Kwenye kombe la shirikisho mechi 12 za Yanga kuanzia hatua ya makundi, Kisinda alicheza mechi 11 dakika 515, kapiga cross 2 tu, ijapokuwa alifunga goli moja, alitoa assist 1.
Mm.
Haya, kuna mtu anaitwa winga mwingine Yanga pale, au tuseme Crispin Ngushi, yeye ni striker, alikuwa Yanga na kiwango bora sana kutoka Mbeya Kwanza, hata sasa ana kiwango bora, lakini injuries, yani majeraha, pengine na ushindani wa namba, matokeo yake ligi nzima amecheza mechi 2.
Mm.
Nakumbuka mpaka mechi 29 alikuwa amecheza mechi 2 mpaka mechi 29, sihesabia ya mwisho walicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi 29 ambayo itakiwa acheze dakika 2610, yeye amecheza mechi 2 ambazo badala ya dakika 180 amecheza dakika 50, wastani wa dakika 25 25, hana goli, hana assist.
Mm.
Sasa ujio mtu kama Kibabage maana yake utasaidia kuongeza chachu, kwa sababu hawa baadhi waliowataja, kwa mfano Dickson Ambundo naye ameagwa.
Mm.
Dickson Ambundo ligi kuu msimu uliomalizika mpaka mechi ya 29 alikuwa amecheza dakika 400, ambao ni kiwango cha uvujaji jasho cha takriban 15%, ambacho kwa sababu kama Yanga unaona kama haijatosha sana.
Mm.
Kwa hiyo Yanga ukajikuta pengine unaona hawamtendei haki, wanaviza kiwango chake, bora waachane naye ili akaendeleze kipaji chake kwenye timu nyingine, lakini wakati huo huo nao waokoe rasilimali fedha yao, kwa sababu wanamgharimia kumlipa, alafu atumiki ipasavyo na mwalimu. Sasa Kibabage maana yake kwa hizi nilizotoa mifano anaweza akawa addition nyingine muhimu kwa Yanga msimu ujao kwa mwalimu Gamondi. Ni sawa kusubiri, kwa sababu hizo zote ni expectations za kwenye makaratasi. Uhalisia uwanjani tutaona pindi msimu utakapoanza rasmi.